Aha.
Ilikuwa ni taarifa rasmi, lakini kwa sababu umeshaanzisha, wacha nitembelee nyota.
Mm. Pitia humo humo.
Tupo na Shafih Dauda leo kwenye hili game, by the way.
Yep.
Ana msongo wa mawazo Dauda.
Unasikia babu?
Dauda hajaenda Ulaya muda mrefu.
What's that?
Amepata stress.
Alafu umenikumbusha Super Sport ziko wapi?
Unajua umekumbushwa vitu vingi alafu Shafi hujaanza chochote mpaka sasa hivi.
Anza na ngumi. Anza na ngumi.
Naweza na ngumi eh?
Mm.
Tarehe 28 mwezi huu uwanja wa Uhuru kuna pambano la ngumi ambalo kwa muda wa miaka miwili sasa watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu.
Mhm. Okay. Mm.
Pambano ambalo mabondia wawili ambao kwa sasa wapo juu sana kwenye viwango vya ngumi Tanzania, na ni mabondia ambao wana ufuasi mkubwa kama unafuatilia mchezo huo.
Ndio. Mhm.
Mzalamu Dullah Mbabe na Mbwiga, siku moja nilikuwa napiga naye story akasema kwao Uzaramuni ukiacha yeye maka anajipakulia minyama.
Mhm. Mm.
Anajipakulia minyama eh.
Anasema kuna Mzalamu maarufu kwa sasa kuliko mimi.
Baada ya
Mhm.
Kwa mbali Dullah Mbabe anafuatia.
yeye Dula Mbabe.
Anayemfuatia.
Umeona bwana?
Mhm.
Kwa hiyo Dullah Mbabe Mzalamu huyu anapigana na bondia anaitwa Kiduku.
Mhm.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kiduku kwenye pambano la Tinampei na Mwakinyo, yeye alikuwa na pambano pale la utangulizi.
Mm. Utangulizi ya.
Baada ya kushinda lile pambano lake la utangulizi, akawa anamuomba Dullah Mbabe.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Na watu wengi walikuwa wanaomba ile pambano litokee. Kupitia kwa promoter Bwana James Sangi ameliwezesha hilo pambano kutokea
Mm.
Mhm.
tarehe 28 uwanja wa Uhuru
Tarehe 28 itakuwa wiki ijayo Ijumaa.
Ijumaa hiyo.
Okay.
Kiduku na Bwana Dullah Mbabe watakuwa wanapambana, moja kati ya mapambano bora kabisa ya ngumi. Umeona bwana? Kwa hiyo Babu na watu wake wana sehemu ya kwenda kufanya kitu cha uhalisia
Kwenye kushuhudia ngumi.
Kwa kweli.
kwenye kushuhudia ngumi.
Bwana mtafuta aliye design mchezo wa ngumi akasema point unaipata tu ukipiga uso.
Muuaji yule.
Ah, I see.
Sasa kuna sehemu zingine
Mtu wa ovyo kabisa. Huku kwingine sana kulegeza, lakini hasa akishakulegeza huku anakuwa anaitafuta ya uso ndio apate pointi za maana sasa.
asa ya uso SKO, ukimpatia uso kweli kweli mtu kaondoka.
Mm. Anavurugwa.
Ndio maana Zanzibar huu mchezo umeukataa.
Mm.
Bana, ukiacha habari hiyo, jana Young Africans walifanya mambo makubwa.
Mhm.
Mm.
Unajua kipindi hiki cha usajili vilabu vingi sana vya Tanzania vimefanya sajili nyingi mno wakiwa katika harakati za kufanya nini? Kuboresha vikosi vyao na kuviimarisha kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom ambao unaanza tarehe 2 Septemba mwaka huu, baada ya jana ratiba kutoka kwa michezo ya kwanza kabisa Dodoma FC na Mwadui, EF na Simba.
Mhm.
Simba wameshaanza maandalizi.
Mhm.
Mtibwa Sugar watacheza na timu ya Ruvu Shooting, KMC watacheza na Mbeya City, Kagera Sugar na JKT Tanzania, Azam FC watakaribisha Polisi Tanzania na Young Africans watakaribisha Tanzania Prisons. Sasa jana Yanga wametangaza wachezaji wawili
Mm.
Mm.
kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, winga Priscilla Kisinda. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao nawafahamu nawafuatilia, mchezaji mzuri kabisa.
Mm. Okay.
Nafikiri Yanga hapo wamepiga bao pamoja na kiungo Mukoko Tonombe, wachezaji wawili kutoka klabu ya AS Vita.
Mm. Mm.
Engineer El Said ndiye amefanikisha. Jana usiku nilikuwa napiga naye story, nikamwambia ndugu yangu, siku za nyuma umetangaza baadhi ya wachezaji alafu haijatokea.
Mm.
Mpaka ufike da uje nao ndo niamini.
Mm. Ndio tuje kuwapokea airport.
Akasema kaka, hizo story zingine za nyuma
Eh, achana
Ziache.
wakati mwingine achana nazo, wakati mwingine wachezaji wenyewe wanakuwa hawaeleweki.
nazo. Mm. Mm.
Unaona bwana, sisi tunatekeleza jukumu letu, lakini hawa wanaume wanashuka Dar es Salaam kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga.
Mm.
Ni wachezaji bora kabisa ambao nafikiri binafsi toka Yanga imeanza kusajili nilikuwa sijakubali sajili zilizopita.
Mm. Sio ma underdog.
No.
Ajenda kuokota ma underdog.
Kaenda kuchukua watu.
Ni watu eh?
Ni watu kabisa. Kaka ukienda Vita ukachukua mchezaji AS Vita ukakuuzia.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Ni watu. Hawa ni watu. Mimi na kiroho safi kabisa.
Okay.
Wamechukua watu. Na hii inaleta faraja kwa sababu Moja kati ya vitu tunavyovitaka tuone ushindani.
Mm.
Sio Simba tu kila siku, Simba tuko bingwa mara tatu mfululizo, tunasikia kinaje wanajinasibu wanataka chukue mara 10 mfululizo.
Yeah. Mm.
Haiwezekani.
Wapendeze kidogo.
Kuwe na ushindani. Kwa namna hii nafikiri ili jambo jema sana wamefanya Young Africans jana.
Mm. Mm. Dauda, nimeona sijui kama ulikuwa nayo kwenye listi ya vitu ambavyo ulitaka kutuwasilishia, lakini nimeona sana hii uzinduzi wa hizi mionekano mpya ya jezi kwa hizi timu za kwetu,
Ukiacha ndio.
Logo.
logo na nini. Sijasikia ukisema chochote kuhusiana na hiyo move na hasa msingi wake ni nini. Naamini kuna wadau wengi sana ambao wangependa kufahamu.
Sema jezi za Yanga kali.
Huyo bwana, huyo bwana.
Kali.
Ni kweli.
Honestly. The way ambao wamecheza cheza na zile rangi,
Ni kweli.
Mm.
patterns nini ni kali.
Kwa kati ya kwa Simba na Yanga
Honestly.
Okay.
aliyebadilisha logo ni Simba, si ndio?
Simba akabadilisha logo.
Alafu wote wakabadilisha pia jezi.
Wote wakabadilisha jezi, lakini Yanga imetoka ilivuja ile design yao ambayo haijakuwa rasmi.
Mm. Mhm.
Umeelewa? Mimi naungana na wewe Babla. Kama ile design itakuwa ndo yenyewe
Ya Yanga.
Ziko kama tatu.
ikatoka ile ya Yanga. Zile.
Kuna moja ambayo ina kama blue blue kali sana ile.
Hiyo, kama ikitoka yenyewe ile ile, kaka umeua.
Kwa Yanga.
Wameua.
Mm.
Umeelewa? Na ile sasa ndo next level, ingawa next level inatumika Simba.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Mm.
Lakini ile ndo next level kwa Yanga.
Kwa Simba, kwa sababu za Simba zishatambulishwa.
No, kwa Simba wamefanya kimazoea. Umeelewa?
Yaani hakuna sijaona tofauti kubwa.
Kwa maana ya jezi au logo.
Kwa maana ya jezi.
Yes.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Jezi
Muonekano.
Mule mule yani.
yani hawajasumbua kichwa. Wametoa jezi zile zile za mwaka jana.
Mm.
Na mashabiki wengi wameonekana kutofurahishwa na jezi zilizotoka za Simba.
Mm.
Hata sokoni hazikimbii sana kama ambavyo ilitarajiwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu
Comments kama hizi zina Simba wanazichukua positive, yani hivi vilabu sio tu Simba, au wanahisi kama wanaingiliwa?
Mm.
no, ni jambo la kawaida kwa sababu inategemea wewe unachukuliaje na tukizungumza sisi ni wadau, si
Mm.
Mm.
ndio?
Yeah.
Ambao tuko huru kutoa maoni yetu, sio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa msimu huu
Mhm.
Kiroho safi.
kiroho safi Simba wamezingua kwa sababu ile jezi ya nyeupe na ile ya Selkit hakuna mabadiliko, na mashabiki aliyekuwa na jezi ile msimu uliopita ana sababu ya kununua ile jezi tena msimu huu.
Mm.
Kwa hiyo kibiashara hawakucheza karata nzuri na maybe hawakujua maana ya kutengeneza design mpya wakati wa kuzindua msimu mpya.
Mm.
Alafu mbona creative guys wako wengi sana vijana, yani wengi mno. Yaani ungefanya hata kashindano.
Labda wamefanya.
Tutengenezee logo mpya ya Simba.
Mm.
Yaani usiende kwa mazoea. Kiroho safi by the way.
Unajua bahati mbaya sana.
Ili upate wigo, yani upanue ule wigo, yani walete watu, upate watu wapya na ideas mpya zaidi.
Mm. Ndo nataka nikwambie bahati mbaya binadamu unaweza ukamlaumu, lakini ukivileta vitu kitu kizuri binadamu anakijua. Anaweza asijue jinsi ya kukifanya kiwe kizuri, lakini kwa macho akiona anajua hiki kizuri.
Mm. Look and feel.
Ndio
Ndio hiyo tunatoa sasa ideas ili for next time at least
Mm.
na mifano mizuri mtu kama Babra ambaye yani unajua
wajipange. Oh, kama wanaweza kurudi kwenye board drawing.
Mm.
mtu lakini anasema hii mbona hii nzuri.
Mm.
Yani unaweza uka pretest kwa watu kama
Sio mtu wa michezo, lakini kitu kizuri anakijua na kibaya anakijua.
Exactly.
Mm.
Umeelewa eh? Na kwa mfano mtu anayetengeneza ni
Harusi ya Simba si mbaya.
Mm.
lazima angalie awe na theme,
Acheni kunipigia.
Mm.
si ndio, inayompelekea kudesign jezi fulani, na ndio hiyo ya kuuzia. Huwezi ukatengeneza kwa sababu rangi nyeupe na nyekundu basi ikawa ukashona tu kitambaa ukaleta tu sokoni.
Mm.
Na kwenye swala la rangi, Simba wana rangi nzuri sana.
Dunia imebadilika sasa hivi.
Unajua kwa maartist ukimwambia kucheza na rangi
Mm.
Red na
nyekundu,
Nyekundu na
white.
nyeupe, yani uwanja ni mpana zaidi.
nyeupe. Kwa sababu ina nguvu.
Ina shout
Ina shout eh.
Alafu it's a strong color, yani
kuliko hata njano.
Mm.
bold.
Umeelewa bwana?
Anyway.
Jana Inter Milan walikata tiketi ya kwenda fainali ya kombe la Europa.
Mm.
Walimfunga Shakhtar Donetsk mabao 5-0. Romelu Lukaku aliendeleza rekodi yake ya kufunga kila mechi ya Europa msimu huu. Alifunga mabao mawili. Lautaro Martinez pia akaweka kambani. Kwa hiyo Inter wanaenda fainali kucheza na Sevilla ambao waliwatoa United juzi. Leo nusu fainali ya Champions League ya kwanza. RB Leipzig wanacheza, wanashangaza watu wengi sana Leipzig.
Mm. Sana.
Kwa hiyo huenda wakaenda fainali. Sisi sote tunaombea timu mpya hii kabisa kutoka Ujerumani ambayo tangia imepanda Bundesliga hawaja disappoint.
Mm.
Wameshiriki Champions League back to back, lakini wamepiga hatua zaidi kwa kufanikiwa Kuingia hatua ya nusu fainali.
Mm.
Unajua kwa timu ambazo zinakuja babla katika mazingira kama hayo huwa zinaleta changamoto, watu wengine wanajaribu kuzidharau, si ndio? Kwa hiyo Leipzig walifanikiwa kuingia na wanacheza na Paris Saint-Germain PSG, timu ambayo uwekezaji mkubwa ulifanyika na matajiri kutoka Asia kule Qatar. Lengo ni kuikonka ile Euro, na nusu fainali ni mafanikio makubwa. Wakienda fainali mafanikio makubwa zaidi, wakichukua ubingwa ndo malengo ya wengi zao.
Hivi Qatar bado tunaenda?
Tunaenda 2022 kama kawaida.
Corona kwanza itakuwa ishaisha huko duniani.
Umeona bana? Bana, kwenye namalizia na taarifa ya Ndondo Cup leo kupitia channel ya DSTV, Kingamuzi ya DSTV, si ndio?
Ishaisha.
Na channel namba 294 Plus TV.
Ndio.
Kuna mechi kati ya Twalipo Youth na Banda FC inapigwa uwanja wa Urafiki zamani Kinesi. Na mechi nyingine ambayo itapigwa uwanja wa Magomeni pale Mwalimu Nyerere ni Mbezi Garden na Sinza Boys. Sawa?
294.
294 Plus TV kupitia DSTV. Ukiachana na hiyo babla, DSTV pia kama nilivyotoka kukueleza, mechi zote za UEFA Champions League utaweza kuzipata kupitia Super Sports pekee ndani ya Premier pamoja na English Premier League ambayo inakwenda kuanza siku chache zijazo. Unalipia kifurushi cha DStv Compact Plus kwa shilingi 84,000 kwa mwezi. Unachotakiwa kufanya, unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Sawa?
Sawa sawa.
Then unakuwa umelipia. DStv
Huh?
na mambo mengine, tamthilia za kumwaga kule huko, najua ndo kwako huko, si ndio?
Of course. Tunaendelea kufuatilia. Ah, wewe acha tu.
Madada yako hayo.
Yaani hatulali.
Na Siza najua na Siza na katuni hata akui.
Haiwezekani.
Ui.
Ouch.
Anyway, asante, asante Shafi.
Ataniua kaka yako.
Nilikwambia pia leo katika Power Breakfast punde tu kabla ya
John Bravo.
Sijamuona jamaa siku nyingi.
John Bravo. Eh, bwana.
Bwege yule.
we nyie nitawazimia mic.
Alipiga